Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallam ala abdihi wa rasulihi Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, ndugu zangu Waislamu ambao mnatufuatilia katika ukumbi wa Faidika na Mawaidha katika kitengo cha kunukuu jawabu za wenye ilmu kuhusiana na masuala ambayo mmetuletea, na kuamkieni mwanzoni mwa kipindi hichi wa maamkizi ya Kiislamu. Fassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufanikishe pamoja na walioasisi ukumbi huu na wanaouendeleza na kuusimamia katika kutenda yaliyokuwa ya kheri na kusema yaliyokuwa sawa. Na namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aturuzuku sote sisi na nyinyi ikhlasi katika kauli na amal na uokovu katika dini na dunia na akhira. Kisha tutaendelea na kujibu masuala ambayo yametufikia kutoka kwenu kwa kunukuu jawabu za wenye ilmu. Naam, suala la kwanza kwa hii leo linasema kuhusiana na suala ulilojibu la kijana aliyepata aksidenti na watu watatu waliokuwemo ndani ya gari wakafa. Je, jawabu lile litakuwa sawa na mtu aliyeingiliwa na wezi nyumbani kwake anamoishi na watoto wake usiku mkubwa, akapiga kelele za msaada kwa majirani, lakini hakupata msaada na wezi hata hawakujali, waliendelea kuvunja mlango wa kuingilia, ndipo yeye akachukua, anakusudia silaha, nadhani bunduki, na kwa hivyo akampiga yule mwizi na mwizi akakimbia, lakini alifia uwanjani mwake, kwa maana alikufa baada ya kupigwa katika kiwanja chake. Sasa nauliza, je, suala lile litakuwa sawa na hili? Kwa maana wale ambao walipata aksidenti, basi dereva na wakafariki katika ile aksidenti, dereva alikuwa anawajibika yani kutoa dia na vile vile kufunga miezi miwili mfululizo kama ni kafara, kwa vile yeye anahukumiwa kama ilikuwa ile accident imetokana na yeye kuwa kaendesha gari japokuwa hakukusudia, inakuwa anahukumiwa kwamba kaua bila kukusudia, na kwa hiyo katika kuua bila kukusudia kuna dia pamoja na kafara ya kufunga miezi miwili mfululizo, kwa vile hapana uwezo wa kuachia mtumwa huru. Sasa nauliza suala lile au hili la huyu ambaye kaingiliwa na mwizi akampiga ikiwa bunduki na mfano wake, na mwizi yule akafariki, itakuwa hukumu yake vile vile kaua bila kukusudia, kwa maana itamwajibikia dia na itamwajibikia vile vile kufunga miezi miwili mfululizo? Jawabu ni kwamba mtu anapomwingilia mwenziwe nyumbani kwake bila idhini yake, basi kwa kweli huyo anakuwa amechupa mipaka, na ikiwa atauawa basi damu yake inakuwa ni bure, kwa maana hapatakuwa na kisasi wala hapatakuwa na dia. Huyo atakayemuua hana makosa, na hususan ikiwa ana yakini kwamba huyu kaja kwa ajili ya uadui, kaja kutaka kuiba au kutaka kuua aibe, basi huyo bila shaka damu yake inakuwa imehalalika. Mwenye nyumba anatakiwa amtoe kama ataweza, hakuweza basi anatakiwa ajihami na uadui wake, hata ikiwa kwa kumpiga mpaka kumuua, ikiwa hajarudi nyuma. Na ikiwa atamuua, kama tulivyosema, damu yake inakuwa ni halali, na yeye huyo aliyemuua hawajibiki la na dia wala na kafara. Hiyo ni kutokana na kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja bwana mmoja kumuuliza, akamwambia niambie ikiwa atakuja mtu akataka kuchukua mali yangu, nifanyeje? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, usimpe mali yako. Yule bwana akasema, niambie ikiwa atapigana na mimi. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, pigana naye. Akasema yule bwana, niambie ikiwa ataniua. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, fa anta shahid, basi wewe utakuwa shahidi. Akasema yule bwana, ikiwa nitamuua mimi. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, huwa fi nar, yeye atakuwa motoni. Kwa hivyo hadithi hii ambayo imepokewa na Abi Huraira kwa mapokezi ya Muslim inaonyesha kwamba mtu akitaka kumnyang'anya mwenzio mali yake, basi mwenye mali ana haki ya kuitetea mali yake, hata kwa kupigana naye huyo ambaye anataka kumnyang'anya mali yake, na hata ikiwa atamuua, basi huyo vile vile damu yake ni halali, kwa vile yeye amekusudia kumnyang'anya mwenziwe mali yake. Isipokuwa maulama wamehtilafiana ikiwa kitu chenyewe ni kidogo, wakasema ikiwa ni nguo au chakula, basi haimfalii kumuua kwa kitu kidogo kama hicho. Lakini vinginevyo kama ni mali nyingi anataka kumnyang'anya, basi ataitetea hata kwa kumuua huyo ambaye anataka kumnyang'anya mali yake, ikiwa hakurudi nyuma. Na kwa ajili hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine ambayo imepokewa na Imam Bukhari na wengineo amesema, man qutila duna malihi fahuwa shahid, atakayeuawa kwa kuitetea mali yake basi huyu ni shahidi. Yani mtu anataka kunyang'anywa mali yake akaitetea, yani kwa kumzuia yule ambaye anataka kuichukua na kupigana naye, basi ikiwa atauawa, atauliwa huyu mwenye mali, basi atakufa shahidi, na bila shaka huyu atakayemuua atakuwa finari, katika moto, waliyadhu billah, kama ilivyokutangulia katika hadithi iliyopita. Kwa hivyo mtu ambaye ni jambazi anajulikana, anaingia katika nyumba kama ilivyokuja katika suala, kamwingilia katika nyumba yake huyu mtu usiku mkubwa, na yeye kapiga kelele kwa majirani kutaka msaada, lakini wale wizi kabisa, yani hawakujali, wakauvunja mlango wakaingia ndani. Bila shaka huyo amekusudia uadui, na kwa hivyo huyu mtu ana haki kujihami nafsi yake, kuihami mali yake, kujihami maisha yake, kuihami hata heshima yake kwa watoto wake. Kwa hivyo katika hali hiyo akipigana na huyu mtu aliyeingia au mwizi au jambazi hakurudi nyuma, basi hata akimuua damu yake ni halali na yeye hawajibiki kutoa dia wala kafara. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam dogo kuliko hilo, ikiwa mtu atachungulia tu nyumba ya mwenziwe bila idhini yake, kachungulia katika kichwa au kachungulia kwa jicho, ambayo nyumba bila shaka na kifungua mlango, ina maana yake inakuwa ni kwa ajili ya stara ya nyumba. Basi ikiwa mtu atachungulia nyumba mwenziwe bila idhini yake, akapopolewa kitu kikamtofoa jicho lake, vile vile jicho lake linakuwa halina dia, halipwi wala hapana kosa kwa yule ambaye kampopoa au kumchocha katika jicho lake. Imekuja katika hadithi iliyopokewa na Bukhari na Muslim, Mtume sallallahu alayhi wasallam kasema, law ittala fi baitika ahadun lam ta'dhan lahu, ikiwa atachungulia mtu katika nyumba yako ambaye hujampa idhini, fahadhaftahu bihasatin fafaqa'ta ainahu, ukampopoa jiwe ukamtofoa jicho lake, ma kana alayka min junah, utakuwa wewe huna kosa lolote. Kwa hivyo hata kuchungulia nyumba ya mtu bila idhini yake, basi ikiwa litakufika litalokufika, wewe hutalipwa, hakuna kisasi wala hakuna dia wala hakuna chochote. Kwa hiyo hiyo ndiyo hukumu ya mwizi ambaye anaingia nyumba ya mtu. Huyu mtu anaambiwa ikiwa ataweza, yani kumgomba akagombeka akatoka, afanye hivyo. Aweza kumtisha akatishika akaondoka, afanye hivyo. Lakini ikiwa harudi nyuma na akakusudia shari, basi apigane naye, na akipata silaha yote anaweza kuitumilia. Ikiwa kaweza bila kumuua ni bora, lakini kama ikishindikana na akiona kwamba kiwa atamwachilia Atakuja kumuua yeye au atakuja kufanya lile la uadui ambalo alikusudia. Basi kwa hali yoyote, hata ikibidi kumuua yeye hana kosa, na yule aliyeuawa katika hali hiyo damu yake ni halali, hakuna kisasi wala dia wala kafara inayomwajibikia huyo ambaye amemuua. Wallahu a'lam.